HATUJAWAHI kuwa na bunge dhaifu kama hili toka nchi iumbwe. Ni kusanyiko la wezi wa kura na wengine watu waliofoji nyaraka za vyama vyao na kujipenyeza bungeni kama bunge la upinzani. Nyinyi wa Tanzania wenzangu, ni wepesi sana kuchoma mwizi wa kuku. Tukienda hapo kituoni hapo, unaweza kukuta watu wawili, mmoja aliiba kichane cha ndizi yuko lock up. Lakini mwizi wa kura atakuja kukagua kituo na kuahidi kuleta vioo na madirisha. Uongo ukweli? Mwizi wa kura ni kibaka tu kama vibaka wengine. Ndio maana CAG analalamika kwamba upotevu wa fedha ni mwingi, bunge halishtuki. Je, jambazi anaweza akamkamata jambazi mwenzake? Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii. Yaani tuna bunge ambalo ingewezekana, kama lingewezekana kuvunjwa hata lisiwepo, abaki rais mwenyewe aliyebaki amalizie miaka miwili, kwa sababu lazima tumnyime kura 2025. Wangapi wananielewa? Lazima tumnyime kura. Hatutampa kura Rais Samia kwa sababu ameshiriki kuuza bandari za Tanganyika. Wangapi wananielewa? Wala msipepese macho, mumwambie piga garagaza ua, piga garagaza ua, piga garagaza ua, hatutakuchagua, iwe mvua iwe jua, kachaguliwa ni kuuza bandari. Tuwe na mahakama inayowajibika, sio mahakama unamkuta mpaka viongozi wa mahakama wako Ikulu, anaapishwa mwanasiasa mmoja mwizi wa kura, kiongozi wa mahakama yuko pale. Ndio maana nasema mtu yoyote ukimkuta ni mwanasheria na anavumilia dhuluma, aidha ni wakala wa shetani, kwa sababu lazima wawili, aidha ni wakala wa shetani au ameiba vyeti vya mtu. Bandari imeuzwa, sheria imekataza, mahakama inakwambia tumefungwa mikono. Unafungwaje mikono? Nani amekufunga mikono wakati katiba imekupa mamlaka? Watu wanaopiga kelele wanakamatwa, wanawekwa ndani, hawapewi dhamana, kwa sababu jeshi la polisi limegundua. Na ninaposema polisi sizungumzi hawa, nazungumza wale wanaowaibia hela za mazishi hawa. Hawa wenzetu, tunazungumza wale kule juu. Kwa hiyo nchi inaendeshwa kwa kujipendekeza pendekeza hivi. Mtu ana cheo aridhiki. Kazi ya IGP ni kutetea maslahi ya askari wake, maslahi ya jeshi lake, liwe jeshi lenye uweledi, jeshi lenye vifaa. Hawa wakishiba, kubambika bambika kesi kutatoka wapi? Njaa. Make anajihoji kikokotoo kinamsubiri, unanielewa? Kikokotoo kinamsubiri. Kiongozi yuko pale juu, busy anaangalia, yuko Twitter tu. Mwabukusi kasema, leo kasema fulani, kamata. Katiba ndiyo dira ya taifa lolote lenye watu wenye akili timamu. Ukikuta mtu anakuambia katiba haikupi ugali wala chakula, temea kozi usoni, huyo ni bwege. Mwenye uwezo wa kuidhinisha mtu kufa ni Mungu, sio hawa vibaka walioiba kura na kuingia kwenye madaraka. Hatuogopi. Kwa hiyo tunahitaji katiba itakayoleta uwajibikaji, ambapo IGP akikusingizia unakamata, unaweka ndani. Rais akiiba, kamata, weka ndani. Waziri akiiba, kamata, weka ndani. Katiba ambayo kila mmoja atakuwa salama. Kwa sasa Watanzania wanapotea kila mahali. Ukilalamika unaambiwa unashusha hadhi la jeshi. Pumbavu kabisa. Utashusha hadhi ya maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Maisha ya mtu na hadhi, kipi cha muhimu? Alafu na sisi tunakaa kibwege tu, tunakubali. Lazima tuwe wakali, tuwaambie hawa vibaka wanaishi kwa jasho letu, hawataki watoke.
Nyumbani kwao. Mtu anapotaka ofisi ya umma anapoteza faragha yake fulani. Ukiwa kiongozi wa umma unayelipwa kodi za watu, hauna privilege za yule aliyesimama pale. Tutataka tujue hilo gari kwa nini umenunua? Mbona ile nyumba unajenga haraka sana? Mbona mshahara wako ni 800,000 tunakuona unaishi maisha ya milioni 20? Mbona watoto wanasoma shule za milioni 40 kwa mwaka wakati mshahara wako kwa miaka 10 ni milioni 22? Lazima tukuulize, na tukikuuliza hatujafanya kosa. Toa majibu. Hutaki, toka kakae na mkeo huko. Nani atakufuata? Wangapi wananielewa Watanzania? Sio swala la kidini. Dini ni kichaka anachotumia CCM kujificha. Qurani haitaki wezi, Biblia haitaki wezi. Mtume gani anaunga mkono wezi? Nani amewahi kumuona huyo mtume? Hawa ni majizi, majambazi ya kura, yameiba kura, sasa yanaiba rasilimali za nchi. Alafu anakuambia dini, dini sio dini. Mwizi ni mwizi, mwizi ana dini. Akiiba akiwa msikitini mwizi ni mwizi, akiwa kanisani mwizi ni mwizi. Wangapi wananielewa? Punga mkono namna hii.